Somo la leo, maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Watu wengi wanaomba, lakini tatizo ambalo mojawapo linapatikana kwenye maombi ya watu wengi, watu wengi wanaomba maombi ya matumizi ya papo kwa papo. Watu wengi wanaomba maombi ambayo matumizi yake yanaishia wakati uliopo. Na haya ndio maombi ya watu wengi wanaohitaji. Unapohitaji ada, unapohitaji pesa ya kulipia jambo fulani, unapohitaji uponyaji wa afya yako, ni kwamba ukipokea ni matumizi ya hapo. Lakini kuna jambo ambalo watu wengi hawaelewi kuhusu maombi. Yapo maombi ambayo hauombei jambo la kutumia hapo, ila simply unayaomba kuyahifadhi kwa ajili ya future. Kuna tabia imejengeka sio tu hata kwenye maombi, kuna tabia imejengeka katika maisha yetu ya kila siku, tabia ya kupata kipato cha kutumia kwa hapo. Hii ni tabia ya watu wengi sana. Pesa anayoitafuta nyingi ni ya kutumia hapo. Utasikia natafuta pesa ya kodi. Niongelee kwenye uchumi mtanielewa vizuri. Natafuta pesa ya kununua nyumba. Natafuta pesa ya kununua kiwanja. Natafuta pesa ya mdeni wangu. Kwa mwanzo wa mwaka wengi natafuta pesa ya kulipa ada za shule. Natafuta pesa au nimepata hii pesa nguo nivae, pesa chakula ninunue nile. Ni matumizi sahihi, lakini si ya wakati ujao. Ni watu wachache ambao watatafuta pesa na kuinvest kwa ajili ya wakati ujao. Ila wengi unaoona wanahangaika ni kwa matumizi ya leo au ya sasa. Hata kwenye maombi tuna watu kama hao hivyo hivyo. Anaomba maombi kwa sababu anaumwa. Haumwi, ana haja na maombi, kwa sababu yeye anafikiri maombi yanakuja kutatua jambo lililoko. Ndo akili alivyoisenta. Na ndio maana nilikuwa naongea hadi Jumapili iliyopita hapa. Watu wengi wanakusanyika kwa sababu they have a problem. Kuna shida nayo, ndio maana amekusanyika. Lakini kuna maombi ambayo ni maalum sana, ni ya wakati ujao. Na maombi haya yanawezekana sio ya kwako, yakawa ya watu wengine. Haya ni maombi muhimu nataka tuiangalie leo. Maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Maombi haya anaweza kuombewa mtoto hata hajazaliwa. Maombi haya anaweza kuombea mtoto kabla ya kuanza shule. Maombi haya anaweza kuomba kijana kabla hajaoa au kuolewa. Maombi haya anaweza kuomba binti leo, kuombea watoto wake hata hajazaa. Haya ndio maombi watu wengi hawaombi. Na wewe ni shahidi unayenisikiliza, watu wengi hawaombi maombi haya. Ila atamwombea mwanae akishampata. Atamwombea mume akishampata. Na hata akimwombea mume sasa, anaomba maombi ya mume aje. Lakini amwombee mume amtengeneze kwa maisha ya kuishi wote kwa pamoja. Anamuomba aje, anamuomba mke aje. Anafikiri na anafikiri ameomba sana. Na nadhani ana hekima, naomba aje. Naomba afunuliwe, naomba nimjue. So maombi ya wakati ujao nimegundua watu wengi hawaelewi. Na Mungu anapokupa muda wa amani kidogo, mojawapo ya matumizi ya ile amani ni kuweka akiba ya wakati ujao. Akiba ya vitu vingi, lakini leo nataka kufundisha akiba ya maombi. Sasa maombi ya wakati ujao yamegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya maombi ya wakati ujao ni maombi ambayo yanalenga kukuweka kwenye mkondo wa baraka. Maombi haya ya wakati ujao nimesema yamegawanyika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza la maombi ya wakati ujao ni maombi ya kukuweka katika mkondo wa baraka zako. Nataka niongee jambo la utu uzima kiroho. Watu wengi mnapokuwa mnafundishwa habari ya maombi katika masomo ya awali, huwa mnafundishwa kana kwamba unaomba ili jambo litokee. Ndio huwa yuko hivyo. Mnaomba ili jambo litokee. Lakini unapokuwa kiroho kama ulivyo sasa, tunakufundisha ukweli halisi. Huwa nafundisha hivi. Baadhi ya mafundisho wanaofundisha watumishi wa Mungu, unaweza kusema wamedanganya. Hawajakudanganya. Walifundisha kwa level ya wale watu. Huwa nasema hivi, mtoto mdogo anapojisaidia kwenye nguo hizo zivaa, sio kosa kwa level ya yule mtoto. Ila akifikia umri fulani ataanza kuambiwa umekosea au kuadhibiwa, kwa sababu umri alionao miaka 12 si kujisaidia kwenye nguo. Ila akiwa na mwaka mmoja miezi anaanza kuonekana ni sawa, wakati mwingine hata mwingine miwili. Sasa kuna mafundisho tunayofundisha, usio kusema kumbe mchungaji fulani alinidanganya. No, alikufundisha kwa level uliyokuweko. Lakini unatakiwa ukue. Kama Mtume Paulo anavyosema katika Efeso, mkue katika kina, katika kimo na mapana yake Kristo. Unapokuwa tunakueleza ukweli, maombi hayaleti jambo jipya.
Hata kama ukifunga siku 100, maombi hayaleti kitu. Sasa mtumishi, tunaomba ili weje? Nifikiri nikiomba nafukua pesa. Nifikiri nikiomba mambo yanakuja mazuri. Maombi hayaleti jambo lolote. Yanakusaidia kukupeleka kwenye location, kwenye eneo, kwa sababu hakuna baraka mpya. Baraka zote zilishatolewa zamani. It's like unapoomba kwamba upate kazi, auombi kazi itokee kwa sababu umeomba. Unaomba upelekwe au uwe positioned kwenye eneo la kazi yako. Waefeso, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka tatu tu. Baraka ngapi? So maombi yako ya kuleta baraka mpya yako wapi? Let me pray, kuna jambo litatokea. Let me pray. Ni lugha nzuri za Sunday school. Ila maombi hayaleti kitu kipya. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Neno ulimwengu wa roho maana yake katika ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Baraka zote zimekuwa invested huko. Hakuna baraka mpya. Kile unachokihitaji labda ni kutia moyo. Hawanisikia upande huu. Hakuna jambo unalohitaji kwamba kwa nguvu zangu sasa nikiomba ndio linakuja. Lipo tayari. Hawaelewi, nijaribu hapa. Liko tayari ile jambo. Unahitaji cheo, unahitaji uponyaji, unahitaji baraka, unahitaji kutumika. It's not like kwamba nikiomba leo Mungu ananitengenezea karama. Usiombe maombi haya ya Sunday school. Mungu nipe karama. No, ulizaliwa na hiyo karama. Roho Mtakatifu akija anakuja kuifukua. Kwa simple, Roho Mtakatifu anakuja kufukua ambavyo Mungu alipokudesign, alikudesign kama fulani, utakuwa fulani, utafanya jambo hili. Kwa nini mambo mengine hayapatikani? Kwa sababu kuna less prayers. Maombi yanakusaidia sasa mambo yaibuke, ya kuposition kwenye baraka yako. Hayaleti kitu kipya. Ni kutia moyo, kila jambo unalohitaji tayari lipo. Kila jambo unalohitaji wewe. Hapa mmeanza kunielewa. Kila jambo lolote lile. Nikupe habari njema, habari ni hii. Hilo jambo lipo tayari. Good. Hakuna jambo jipya. Yesema tukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka pia kelele zote. Akaziweka wapi? Katika ulimwengu. Siko kule. Mtu asikudanganye. Unajua labda Mungu hajakuumba wewe ufanikiwe. No, baraka zote. Nataka nikwambie hivi. Hakuna aliyeomba kutembea peko hapa. Umeamua wewe. Mungu alipochukua baraka aliziweka. Sasa ni namna utakavyozifanya. Maombi ndio njia mojawapo. I wish nikae tu hapa hapa. Maombi ndio njia mojawapo ya kufufua yale ambayo Mungu ameyapanga, lakini zaidi maombi yanakupeleka kwenye njia nini? Sahihi. Okay, nikupe mfano rahisi. Usipouelewa au chukua mkoba wako nenda nyumbani. Unapoandika application letter kupeleka kwenye kampuni fulani, kazi ya ile barua ni kutengeneza kazi yako au ni kukusaidia upate kazi? Kwa hiyo cheo au nafasi yako inatengenezwa unapoandika barua. Ina maana kama kuna position ya manager, unapoandika barua ndio inatengenezwa. Kama kuna HR anatakiwa apatikane pale, unapoandika barua ndio HR position inaandaliwa. Wanapoona barua yako wanasema, kuna barua ya mtu anaitwa Pendo. Sasa kwa sababu barua imekuja, tutengeneze cheo fulani. Ni kwamba vyeo vinakuweko. Mnaelewa sana nyie. Nafasi zinakuweko. Kwa hiyo wanakusubiri maombi wa kufix pale. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Upande huu naongea na mtu hapa. Asikutishe mtu, mume wako yupo. Cheo chako kipo. Nyumba yako ipo. Baraka yako ipo. Tuombe tu wewe utaona. Tuombe tu utaona. Tuombe tu utaona. Mwambie mwenzako riska bahati ya. Mwambie maana yake. Omba utakutana na baraka yako. Tuketi kwanza. Nafikiri kila mtu anaelewa mfano. Oh, nimeandika barua Coca-Cola. Na kwa sababu nimeandika barua pale, hey.
Barua niliyoandikia watanitengenezea nafasi. No, ilikuweko. Inasubiri watu waombe. Na ngoja nikuambie, nafasi inaweza kuwepo wakawapo waombaji 100, akapokea mmoja. Achana watu wasiomba, achana nao. Achana rafiki yako asiyependa maombi, achana naye. Nafasi zipo kwa ajili ya waombao. Nafasi zipo kwa ajili ya waombao. Unanielewa? Achana na rafiki yako aseme sipendi maombi, achana naye. Hatuombi ili tuone matokeo leo. Kuna maombi unaomba siku ya leo. Siku umezidiwa. Siku umezidiwa. Siku umezidiwa. Utaona message kwenye simu yako. Tunahitaji watu fulani pale. Maombi uliomba miaka 7 yanaanza kutiki, yanaanza kutiki. Je, maombi au application yanatengeneza nafasi? Yanafanyaje? Yanakupa wewe opportunity ya kuwa kwenye ile, yanakuposition kwenye, lakini nafasi ilifanyaje? Kwa hiyo hatuombi kutengeneza. Mtu mwingine anafikia anakiomba anatengeneza, Baba, ninaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, naiombea inyoke, inyoke. Naiombea inyoke. Nainyosha. Baba akachukue pasi. Kala bahasumfi antaba ila bahasaka toku. Kuna mambo nitakufundisha leo. Hautaogopa wakati ujao. Hautaogopa miaka miwili ijao. Yatatokea kutokea, lakini baraka yako itakufuata. Jipige kifuani kwa madaa, sema kumbe baraka zangu zipo. Siwezi kujisumbua tena tangu leo. Baraka zangu zipo. Maombi nitakayoomba leo yatanipeleka na kuniposition na kuniweka katika eneo la baraka yangu. Umepata kitu? Na kuuliza umepata kitu? Lakini zaidi kwenye eneo hilo, kwa nini nafundisha hivi? Nisikilize kwa makini. Biblia inasema katika Isaya ya kwamba neno langu ni kama mvua ambayo inainyeshea ardhi. Na ile mvua inaponyeshea ardhi hairudi tena juu mpaka ihakikishe nchi inachipusha mimea. Na ile mimea inazaa nini? Matunda. So Mungu alipochukua baraka zote akazileta katika ulimwengu wa roho, hazirudigi huko. Ngoja nikupe mechanism ya baraka za mbinguni. Baraka za mbinguni ni kama zinafanya zinazunguka hivi. So maombi yanakusaidia kukuposition. For example, inawezekana Mungu akawa ameileta baraka ya kazi lakini iko Kisumu, Kenya. It's only prayer itakayo reveal, itakayo kupush kujikuta unaenda hata kwenye harusi Kenya, unakutana yule boss wa kampuni. Ongea na mtu. Somebody, somebody, somebody. Unanielewa? Ni maombi pekee. So maombi hakuletei new blessing. No, there is no new blessing. All blessings are already invested in the spirit. In spiritual realm, there is every blessing you can ask. Lakini tunapataje zile blessing? Simply prayer kazi yake ni kukuposition. Inaelekea kuna baraka unapishana nayo iko Mwanza, baraka iko Singida, baraka iko Canada, baraka iko Nigeria. But after prayer something will happen. Kuna tukio litatokea. Karuska bahata. That's the meaning of prayer. So kwamba ni kuomba, maombi yanakuposition. Ipo siku yanakupush kwenye ile baraka. Kwa sababu Biblia inasema baraka zimetoka kama mvua. Imagine mvua inanyesha.
Mungu sameitoa. Alafu uko ndani, matone yatakugusa. So maombi yanaondoa miavuli ambayo inafanya mvua ya baraka isikunyeshee, ila baraka iko. Sasa kuna kitu nikiongeze, ni kwamba maombi yanaleta, maombi ndio yanayokupa nini? Ufunuo. Siku zinavyoendelea unapata okay, Mungu ameni, sio kwamba napoomba Mungu ana create utajiri. Ameshaamua uwe rich, uwe tajiri. So kinachobaki ni maombi yanakupa nini? Yanakuenlight, unapata mwangaza kwamba inatakiwa ni invest kwenye nini? Kwenye gold. Inatakiwa ni invest kwenye nini? Kwenye agriculture. Only prayer. Amani ya Kristo ipitayo akili zote itakuhifadhi moyo wako. Amani yako itakupeleka no, nisiajiriwe, nijiajiri hapa. Nikupe mfano. Kuna mama mmoja anaitwa Hana binti Fanuel. Nimehubiri sana habari zake, lakini leo nitaongelea kitu kingine. Hana binti Fanuel aliolewa, lakini alipoolewa mume wake akafa, na alikuwa bado ni binti mdogo. Hana binti Fanuel hakutaka kuolewa tena. Katika maombi aliyomwomba Mungu, na alikuwa ni nabii, Biblia inasema ni nabii mke, alikuwa prophetess. So hii inaonyesha kwamba Mungu aliongea naye, akamwambia Hana, kuanzia leo achana issue za wanaume, nitakupa uwezo kukaa hivyo hivyo, nenda kaa hekaluni ukiomba mpaka atakapozaliwa Yesu. Imagine. Anamuuliza Mungu, Yesu atazaliwa lini? Anasema wewe kaa tu. Imagine huyu mwanamke anakaa. Katika mmoja wapo wanawake mashujaa ni huyu, na watu wengi hawamsemagi. Hata wahubiri wengi hawamzungumzi huyu mama. Lakini mimi nataka kuonyesha ujue mama ni shujaa. Na kama kuna mtu anakuambia nimekata tamaa, jilinganishe na mama. Mungu anamwambia nenda kwenye hekalu. Kumbuka tunajifunza maombi ya wakati ujao. Mungu amempa ahadi ya wakati ujao. Ni lini? Hamwambii. Mwanamke huyu hatuambii alikuwa na umri gani. Lakini tupige mahesabu yetu ya kawaida. Tufanye mwanamke huyu let's say aliolewa na miaka 30. Tukadirie. Maandiko yanasema alikaa na mume wake miaka 7 tu. Kwa hiyo kama mume wake alifariki, tupige tu mahesabu, tujaribu kuangalia. Pengine alifariki akiwa mwanamke huyu ana miaka 37. Na maandiko yanatuambia alikaa hekaluni akitegemea Yesu aje azaliwe. Na ajua anazaliwa lini. Maandiko yanatuambia Yesu akaja kuzaliwa, huyu Ana ashakuwa bibi wa miaka 84. Alianza kuomba hekaluni miaka 37. Tunajaribu tu kuweka kufikiria. Mpaka anamuona Yesu anazaliwa. Alikaa hekaluni miaka mingapi? Alikaa miaka 47. Alafu ni bora ukae miaka 47 ukijua atazaliwa nikifikisha miaka 84. Hujui. Anashangaa dada ameingia mle ni binti. Ndiye alikuwa ameolewa, hajazaa mtoto. Mimi namuita bado binti. Amekaa hekaluni anashangaa ngozi zinaanza kujikunja. Amekaa hekaluni nywele zinabadilika. Na Biblia mnapoisoma nadhani kuna kitu hamuelewi. Alikuwa haruhusiwi kutoka. Huyo mama alisimangwa na ndugu zake, wakifiwa haendi. Wakimuuliza mbona huji kwenye msiba wa dada yako, msiba wa baba yako, msiba wa ndugu zako, anawaambia Mungu ameniambia nikae hekaluni. Wewe unasimangwa ibada moja. Ibada moja tu mpaka wazee wa kanisa wakutafute. Ndio maana mbinguni ni wali na uhakika kwa tabia za kudeka mlizonazo, kiingia mimi namwambia Mungu anipe mbingu nyingine. Sitakaa na wewe. Mbinguni hakuna walegevu wanaoingia kama huyu, kama nyie. Watu wengi mnadeka sana, mmelegea mno. Na hii ndio inafanya watu wasiombe maombi wakati ujao, kwa sababu wanataka vitu vya papo kwa papo. Anataka aombe kitu cha hapa, lakini kuandaa future no. Na watu wengi mko hapa, ujue mna familia, hamjaandaa future ya maombi. Leo mnisikize vizuri sana. Sijaanza kuongea tunachotaka kusema. Huyo mama amekaa hekaluni sasa 40 yumo, mwaka 50 yumo, 60 yumo, 70 yumo. Aliambiwa usitoke. Ukitaka ujue unachokisema nitakusomea baadaye. Maandiko yanasema haondoki hekaluni, hakuna kwenda saluni. Wewe hujaenda saluni huwezi kuja kanisani. Na nimwambie kizazi hiki mnahitaji watu waliopinda pinda kama Mtalemwa. Watu wa kubembeleza hamtafanikiwa. Na nimejipanga mwaka huu kuwaponda ponda. Kukubembeleza hakupo. Oh, sijanunua nguo mpya. Mtu mwingine hana nguo mpya. Mimi kila siku nguo ile ile. Yule mama hakuwa na mtu wa kumpelekea hata nguo. Najiuliza hata mambo yake ya kike ilikuwaje? I don't know ilikuwaje kwa sababu alikaa hekaluni. Biblia inasema hakuruhusiwa kutoka. Watu wanamuuliza unaombea nini? Naomba mpaka Yesu azaliwe. Walimuona chizi. Kama hujaokoka mpaka watu wakuone chizi, hujaokoka. Unataka kuwalizisha wao. Wewe hujaokoka. Unalizisha ulimwengu, hujaokoka wewe. Huyu mama amekaa hekaluni.
Watu wanamsikia naomba, anaimba pambio, Jehova, wanasema nabii gani kichaa? Ukichaa, ulokala ukichaa. Wewe mama chezi huyu. Walisema ndugu zake, wenda walikaa vikao, wenda walivamia hekalu, wenda walitaka kumtoa kwa nguvu, lakini akasema mniache, sijachanganyikiwa. Wenda wanaume kumuoa walimfuata hadi hekaluni. Wewe binti mdogo, njoo nikuoe. Pengine walimwacha wakasema labda ni uchungu wa mume wake atakuja kutoka, wakashangaa mpaka na kuwa bibi kizee. Someni maandiko, sio kwa kurukaruka. Biblia inasema hakuruhusiwa kutoka. Hapo mimi nimesema aliona miaka 30. Je, kama aliona na 25? Kama haujawa serious kama huyu, mbingu isahau. Sahau. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye miguvu, watu kama magaidi hivi waliojitoa mhanga. Biblia inasema na ufalme wa Mungu anauteka. Maandiko yanasema Hana, Luka 2:36 mpaka 38. Palikuwa na nabii mke, jina lake anaitwa Ana binti Fanuel, wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 ya wanawali wake. Sasa isikuchanganye. Anajaribu kumzungumza kwamba sasa hivi ana miaka mingi, lakini anarudi historia yake ya nyuma kwamba aliwahi kukaa na mume wake. Narudia, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila la Asheri, umri wake ulikuwa miaka mingi, alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Aliondoka lini? Leo tunatangaza maombi ya siku 3 kuanzia Jumatatu. Unajifikiria hapo nitaanzaje? Imagine, hiyo ni alama mojawapo kwamba you are not for God. Yaani hapo umeshaanza kuwaza, tumbo lishaanza kunguruma, tumbo hapa linapiga kelele tatu. Bushiri akwenda kupaka poda, akwenda kujipodoa huyu. Biblia inasema anaabudu na kuomba, rudisha hapo, usiku na mchana. Imagine bibi kizee miaka 84 anahakikisha anafunga miaka 28, miaka 30, unatoa excuse. No wonder huna chochote. Angalia, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga. Kwa kufunga. Kufunga ni kutokula, ni kutokunywa. Ana miaka mingapi? 84. Amekula jana? Hapana. Kwa hiyo anafunga, anafungua. Anafunga, anafungua. Naye ni mjane wa miaka mingapi? 84. Imagine, una mingapi? Wewe mzee una mingapi hapa?
Na 64.
Hujafika, anakuzidi 24.
Ndio.
Unasikia, hey, mimi mzee sana. Bado. Yaani wewe ni dogo sana kwa yule mtu. Bado sana anakudai. Imagine mtu anamzidi miaka 24. Amemfikia huyu? Haya, ngoja uone vijana hapa ambao hawafungi. Hey, wewe una miaka mingapi?
28.
28. Yaani ukitembea na yule, nani kutembea naye maana yake njiani usiwaza mambo mengine na wewe.
Yes.
Yaani utaonekana suni ka kitukuu. Imagine. So yule mama anafunga usiku na, lakini tujiulize lengo ni nini? Mstari unaofuata. Kila mtu angalie. Kila mtu angalie pale. Ona lengo. Ona lengo la maombi. Huyu alitokea saa ile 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 akamshukuru Mungu. Neno kumshukuru Mungu maana yake maombi yamefanyaje? Yamejibiwa. Ndicho kwa naombea. Alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Imagine watu wote wanategemea, nisikilize nakupa siri hapa. Watu wote wanategemea ukombozi Yerusalemu. Watu wote wanategemea ukombozi wa mwana wa Mungu, lakini anaomba ni mmoja. Imagine familia nzima inapotegemea ibarikiwe, lakini hakuna anayeomba. Mimi nakupa siri, hata kama wote waombe, omba wewe. Wakati Yesu amezaliwa, Biblia inasema walikuja wangapi? Walikuja wote. Which means waliokuwa wanatarajia Yesu azaliwe ni wangapi? Waliomba wangapi? Only one woman. Watu wengi wana expectation hapa. Ngoja nikufungue macho. Na ndio maana imefika wakati ambapo achana kumsikiza rafiki yako. Go and fast, go and pray. Wote ukimuuliza huyu namtegemea Masihi. Ukimuuliza huyu namtegemea Masihi. Makuhani wanamtegemea Masihi. Hey, Mafarisayo wanamtegemea, watu wanamtegemea Masihi. Are they praying? No. How many people are praying? Only one. Ana umri gani? 84. Biblia inasema Yesu alipozaliwa watu wote wakaja wakasema, hey, wow, tulitegemea jambo kama hili. Haleluya, hosana, haleluya. Lakini aliyesababisha yale mambo ni nani? Mwanamke mmoja. Na nimekuambia prayer inakuposition kwenye eneo. Mwanamke yule alitokea saa ile ile Arabasa. Washangaa bibi anakuja analia machozi. Bibi anaomba. Bibi nini? Akasema huyu nimekuwa nikimwona usiku na mchana. Nimekuwa nikimwona miaka yote ya ujana wangu. Huyu ndo nilikuwa nawaambia naombea. Huyu ndo mlimtukana mkaniona kichaa. Huyu ndo nilikwenda kanisani na niambia mimi sina kazi. Huyu mlikuwa mnaniona mimi sifai. Ni huyu hapa. Watoto wakasema tusamee, kumbe ulikuwa unaomba kwa ajili ya huyu. So huwa mnaongea Yesu akazaliwa. No, havijagi namna hii. Ile mwana wa Mungu kufunuliwa. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Tito, neema ya Mungu ya kwa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kumbe Yesu alitakiwa afunuliwe, adhihirishi, but somebody must pray first. Imagine mtu anafanya maombi zaidi ya miaka 40. Wewe umefanya maombi miaka miwili, tayari umekata tamaa. Miaka almost 40 na kitu anaomba na hajui Yesu anakuja lini. Wewe miaka mitatu hapa, wewe huoni chochote. Mitatu. Wewe uko serious na Yesu wewe? Unatakiwa kuomba maombi ambayo unatakiwa kujua yanajibiwa lini. Omba maombi wakati ujao. Omba maombi yaiweke, yaweke. Wakati ukifika utatoka kwenye testimony line. Watu wakashangaa, bibi ana mkongojo, amekuja kutestify. Anasema nina ushuhuda. I have a testimony. I want to testify. This Jesus we are seeing, I was praying for him for about 47 years. I was fasting day and night. I was praying for this son. Watu wote, tuambie. Ndio maana ulikuwa tu hekaluni. Akamwambia yes, familia yako isikukataze kwenda kanisani. Wewe ndio mkombozi wao. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Yatakapotokea, inawezekana umeokoka miaka 10 hakuna kitu. Endelea tu. Miaka 5 hakuna kitu. Endelea tu. Yatakapoanza kutokea, baba yako mzazi, mama yako, shangazi yako, mjomba atainama, atasema tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Usipende vitu vya haraka. Invest in prayers. Imagine Ana binti Fanuel angekata tamaa. Huenda Yesu ange postpone kuja mpaka iweje? Mpaka apatikane Ana mwingine. Imagine mwanamke angeweza kumwambia, Yesu gani huyu? Kwanza angedhani kwamba kilichomuongelesha nini? Mapepo. Yesu gani huyu? Hadi nimezeeka, nimechoka. But mama alisema nikifia hapa, nifie hapa. Miaka 84 Yesu akazaliwa. Akaja watu waka, Yesu, kuna mtoto amezaliwa. Akamwambia, hamumjui. Mimi ndo. Na Biblia inasema akawatolea habari zake. Akamwambia, I know this Jesus. Ndo nilikuwa naomba. Kuna siku utasimama kwenye familia mbele mbele. Utawaambia mama na baba msishangae, haya ndio ilikuwa inanipeleka kanisani. Ningetegemea ukisema I receive it. Na kitu kimoja usisahau, unapokatishwa sana tamaa, muujiza huo uko mlangoni. Na angalia, tujifunze kwa wanafunzi wa Yesu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tusome mstari wa 4 kwanza. Hata alipokuwa amekutana nao, huyo ni Yesu. Alipokutana na wanafunzi, aliwaagiza wasitoke kanisani Makongo juu. Sorry. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba. Hakuna kitu kigumu kama kungoja. Alisema wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Yesu anawaambia wanafunzi, niliwaambia mtapokea ahadi kutoka kwa Baba. Ni ahadi gani mnaijua? Roho Mtakatifu. Lakini nendeni wapi? Mkae siku ngapi? Hasemi. Imagine wewe mshirika wangu ungekuwa mwanafunzi wa Yesu, ungewavuruga. Unahesabu tangu nimeenda pale Makanga. Jamani, shoga tu hesabu. Mwaka wa 4 hamna kitu. Yaani wewe ufai. Sijui nani alikuleta hapa kwanza. Ufai kuwa kwenye familia hii. Sisi ni wapambanaji. Imagine Yesu anawaambia. Unadhani wakumuuliza? Biblia haiandiki kila kitu. Mimi na uhakika walimuuliza. Kwa sababu kuna swali moja walimuuliza Yesu hivi kwamba ni lini utakapotupatia nini? Ufalme. Akamwambia si wakati wenu kujua. Which means muda siwaambii. Kuna mambo mengi ambayo watu wangependa kuyajua leo, anasema no, keep praying. Only prayer will reveal to you. Hii ni mbinu Mungu aliyoiweka kwamba baraka zipo, lakini maombi yako, kiwango cha prayer, uzito wa maombi yako, kufunga kwako kwingi, kumwabudu Mungu kwingi, ndio kutafunua hilo jambo. Mungu ndiye ameweka hiyo. Hauna shortcut. Sasa Yesu akamwambia, nendeni Yerusalemu, Nitawaleteeni ahadi ya Baba yangu ambayo ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Nyie nendeni tu Yerusalemu. Atakuja lini? Hajasema. Itakuwa usiku? Hajasema. Wao walipoenda Yerusalemu, jambo la kujifunza, wakaingia kwenye prayer. Walijua jinsi ya kujiposition kwenye baraka ni through prayer. Angekuwa wewe ungelala. Hebu angalia, ukiendelea mbele Matendo ya Mitume sasa, hata walipoingia watu gani wale walioambiwa wakasubiri ahadi itakuja lini? Hajawaambia. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, alikuwepo Petro, alikuwepo Yohana, alikuwepo Yakobo, alikuwepo Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomayo, Mathayo, Yakobo wa Alfayo, alikuwepo Simoni Zelote pamoja na Yuda wa Yakobo. Walipokuwa huko, hao wote walikuwa kidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Pamoja nao wanawake wengine, alikuwepo Mariamu mamake na Yesu na ndugu zake. Twende sura ya pili. Walipokuwa kisali, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kuna kitu kimepungua hapo. Niwekee NIV kwenye ile mstari wa 14. Good. Unaona neno hapo? Maana tukisema walikuwa kisali, watu wengine wafikiri walikuwa wakifanya ibada, kwa sababu neno kusali limegawanyika. Kuna kusali kama ibada na kuna kusali kama maombi. So kwa Kiswahili kusali haikuambii kusali ni nini, kwa sababu mtu anayefanya ibada anasali pia. Kwa mfano kusalisha misa, yani misa. Kuomba maombi kama kupeleka prayer request pia ni kusali. Nao tuangalie neno kusali limetumikaje pale. They all joined together constantly in prayer. In what? Along with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. Hao walikuwa kwenye prayer. Piga kelele, prayer. So inayozungumzwa pale, wakawa wote kwa moyo mmoja wakadumu katika kusali, ni prayer. Simply wameambiwa na Yesu, nendeni Yerusalemu mkaisubiri ahadi. Itakuja lini? Hawajui. Itakaa miaka miwili? Hawajui. Siku 4? Hawajui. Miezi 8? Hawajui. Tufanyeje tunaposubiri ahadi? Tuiandae future yetu by prayer. Wewe unasubirije ahadi? Story tunaweza kukata tamaa. Wakaanza kuomba. Kwa hiyo prayer, na ngoja nikwambie, watu wote mtakaosikiza maneno yangu haya mkaanza kuomba, baraka zinazoshuka sasa hivi siku za mwisho ni za walioachia moyo wao kwenye maombi peke yao. Let me prove to you. Now unaenda sura ya pili mstari wa pili. Ngoja uone. Tuone hii ahadi itaenda kwa watu gani. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ulioenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Na unakumbuka walikuwa wameketi gorofani. Ukaijaza nyumba, wakatokewa na ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ndiyo ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu. Swali, hii ahadi ilienda wapi? Ienda location ipi? Kwa taarifa yako kama hujui, nikuambie kithiolojia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi sana kipindi hicho, lakini only wale waliokuwa kiomba ndio walipokea ahadi ya Baba. Hawajanielewa hawa. Hawajanielewa hawa. Kipindi Yesu anaondoka, kuondoka, anaenda, alikuwa ameshatengeneza wanafunzi wengi mno. Now watu walipokea ahadi ya Baba. Hawanisikii. Watu walipokea ahadi ya Baba. Wangapi walipokea? Only those that were praying. Katika nyakati za mwisho hizi. Good. Katika nyakati za mwisho hizi. Yes, katika nyakati za mwisho hizi. Usimsikize mtu, just pray. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu akishusha baraka na upendeleo, wale tu waombao watapokea ahadi ya Baba. Piga kelele, napokea. So watu wengi, Yesu alianza kuhubiri ahadi ya Baba na aliongea mapema mno. Nendeni Yerusalemu. Nendeni. Nendeni. Hawakwenda. Nendeni Yerusalemu. Kwanza huyu jamaa mwenyewe kashakimbia. Huyu jamaa mwenyewe ameona hapa hapakaliki, ashakimbia mbinguni kwa baba yake. Halafu anataka kutufungia sisi mle ndani. Twendi. Lakini wale waliokuwa wanasubiri. Ndio maana nimekwambia maombi hayaleti kitu kipya. Ila hayaleti kitu kipya, lakini maombi yanakusaidia kuwa kwenye area, kuwa kwenye eneo, kuwa kwenye position ya kukutana ile baraka yako. Na kuombea, nyanyua mkono. Mungu akupe roho ya maombi. Unapopokea, Mungu akupe roho ya maombi. Maombi yasiyokata tamaa, maombi ya kusubiri usiku na mchana, maombi ya kufunga. Sema kwa nguvu, napokea roho ya maombi. Good. Umejifunza kitu mpaka hapo? Katika Hana binti Fanuel, kitu gani kwa kinatarajiwa? Aliomba muone Yesu hapa? Hakujali. Alimuona? Alimuona baadaye?
Miaka mingapi? Now, aina ya pili ya maombi ya wakati ujao, na najua hii ndio mko mnaisubiri, maana walokole wanachaguaga masomo. Aina ya pili ya maombi ya wakati ujao ni maombi ya kukuepusha na hatari iliyoandaliwa. Maombi ya aina ya pili, ya kwanza nimekuambia ni ya kukupeleka kwenye baraka, ya kufanya usikose baraka, yanakuposition kwamba haya, be here, uwe Yerusalemu. Yule mwanamke akamwambia uwe Karuni. Lakini ya pili, maombi ya wakati ujao yanakuandaa kwa sababu balaa zipo. Hii ni dunia. Watu wengi mnaingia kwenye shida mnapokutana na majanga kwa sababu hamna maombi ya kuandaa. Sasa tunapojiandaa na hatari, hapo ndo unapata kitu kinaitwa preemptive prayers. Haya ndio maombi yanayokuandaa wewe kabla jambo halijafanyaje? Halijatokea. Preemptively unapoomba ni kwamba unajiandaa before action haijafanyaje? Haijatokea. Kwa wakati jambo linatokea, wakati kesi inaunguruma, you prayed 7 years ago, watu wote they will be like anafungwa. No. Ngoja nikupe moyo. Maombi unaombaga hapa Rungu, maombi mnaoombaga hapa Rungu, nikutie moyo. Usio unadhani kwamba maombi sasa hivi ndio yatakuokoa. No, huwa unakaa majestically ukijua maombi niliyoomba kipindi kile, tulipofunga na meja kipindi kile, tulipofunga na apostle kipindi kile, tulipofunga home cell kipindi kile, huwa yanakuja na kufanya kazi. Usiogope. Shetani ni muongo. Ukikutana na shida anakuonyesha kwamba hamna kitu. Omba, omba sasa hivi. Ni kama vile ndo naanza kumtafuta Mungu. Mungu hapa no. Yale maombi huwa yanakutafuta uliko. Hey, wanakwaya. Yale maombi huwa yanatafuta, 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 yanatafuta. Ah, yanaona gari na hilo gari inapiga somersault. Ya maombi haya yanakuja. Pa, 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 pa. Usipende maombi ya kuomba, unaomba maombi yaje nipate hiki. No, wewe tega mitego yako, tega mitego yako. Somebody shout yeah, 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 yeah. Na leo ni utangulizi. Kesho tuweka mitego mingine. Kesho kutwa na siku inayofuata nawaambia hivi, maombi utakayoomba walete mambo yao. Haja mpinga Kristo, waje maadui, waje wanyama, watu waje na sumu zao, walete virusi zao. Utapona kwa jina la Yesu. Utapona kwa jina la Yesu. Utapona kwa jina la Yesu. Somebody shout yeah. Kigelegele kidogo basi. Leo hatuombe maombi ya nyanya. Eh, Bwana Yesu, naomba nisaidie. Eh, Bwana Yesu, naomba nisaidie. Naumwa, naumwa kucha. Achana hivi maombi vya Sunday school, nataka uweke maombi masomo kwa ajili ya watoto wako.
Oh yes.
Mwanao ana miaka 4, omba mpaka ndoa yake.
Oh yes.
Omba, omba kazi yake.
Oh yes.
Binti hujapata mtoto, naenda kuambia utashika tumbo leo. Hawaelewi hawa. Utaombea uzazi wako leo kabla hajatokea. Ukimwombea mtoto kabla, hata aende disco, hata awe kahaba, yale maombi kuna siku yatamrudisha hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema natega mabomu, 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 mabomu. Mabomu natega, natega, natega. Tega mabomu, tega mabomu, tega mabomu, tega mabomu. Haya, tatizo limekuja, lipua. Lipua tena. Lipua tena. Lipua tena. Hapo ndipo utakuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego, wanakutupa kwenye moto, unatoka ukiwa mzima. Hapo ndio utakuwa kama Daniel, wanakutupa kwenye tundu la simba, simba wanafungwa kinywa. Hai! Hai, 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 hai! Nasikia sauti inaniambia niombe kwa ajili ya ECG Tanzania, niombe kwa ajili ya ECG Tanzania, niombe kwa ajili ya waumini hawa, niombe. Naona niangalia. Bwana akuwekea ulinzi, Bwana atume malaika atangulie.
Aliwaambia Israeli, tazama leo namweka malaika atangulie mbele. Shetani wewe ni muongo. Joka, joka shetani wewe ni muongo. Uliwadanganya miaka mingi watu wa Mungu kwamba kikumbana shida Mungu anatakiwa atafutwe hapa. Hapana. Miaka ile waliosali, miaka ile waliokesha mlimani, miaka ile walipofunga, yale maombi bado yapo. Ninayaita yale maombi yote yaje kukuokoa. Hey! Tuketi. Leo ni leo. Leo ni nini? Sio leo. Sema leo ni leo. Leo ni leo. Karabahasu kitabaida ila bahasantus kabaantia. Leo nimekuja kuomba hapa. Yaani leo ndani kuombe hivi. Mungu anajua miaka miwili ijayo watakaa kikao cha kufukuza kazi. Utakavyopita katikati yao sasa. Inawezekana usipate kazi sehemu ile tena, lakini wanakufukuza leo, kesho mlango unafunguka kwingine. Maombi hayapotei. Maombi hayapotei. Maombi hayapotei. Maombi hayapotei. Mojawapo ya uongo wa shetani, I'm not going to somebody right here. Mojawapo ya uongo wa shetani ni unapokutana na shida unajiona kama empty. Tangu leo, mark my statement. Ukikutana na shida sio empty. Anza kukumbuka ulivyoomba. Umeanza kukumbuka ulivyokaa njaa. Mungu sio Athumani, sio Johnny, sio Alexi, sio Abdalla. Anakumbuka sadaka zako, anakumbuka maombi yako, anakumbuka maombi yako. Na leo tunaongeza dozi, tunaongeza akiba, tunaongeza akiba, akiba ya maombi kwa wakati ujao wa afya yako, kwa wakati ujao wa watoto wako, kwa wakati ujao wa huduma yako yakitokea. Hebu keti kwanza. Shetani ni muongo. Yakikukumba umefukuzwa kazi, yakikukumba ndoa imeharibika, ndio anadhani kwamba kuna maombi sasa yanahitajika. No, no, ni liongo. Pumbavu kabisa shetani. Piga kelele, pumbavu shetani. Nimeshawaambia ukijisikia una hamu ya kutukana, nenda chumbani kwako tukana pumbavu shetani. Hata ukiandika kwenye Facebook, pumbavu shetani, hakuna tisare atakayekufuata. Sasa usiende kumtukana binadamu wenzio, fungua mdomo sema pumbavu shetani. Lione. Jifunze kwamba jambo likitokea, there is God on your side. Huo Mungu mnamsahau nyie? There's Jehovah always there. Ndio maana akasema nanyi nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Unatiwa moyo? Piga kelele, preemptive prayers. Preemptive prayers ni maombi ambayo unayaandaa kabla shida haijafanyaje? Haijatokea. Na mtu yoyote ambao una kawaida kuombaga maombi haya, shida ikitokea, smile. There is a way out ambao wanadamu wote hawataelewa umetokaje. Na ngoja nikuonyeshe maombi haya, okay? Kwa nini nakufundisha maombi haya? Ni kwa sababu shetani, hello, ana kawaida ya kwenda kutengeneza mabaya mbele, alafu anakusubiri. For example, usiogope, lakini anaweza kukuona now kama ni mtumishi wa Mungu umeanzisha huduma, wala kugusa. Anaenda kutengeneza bomu miaka miwili ijayo. So hapa katikati unajisahau hapa. Hakuna kitu kibaya kama kujisahau. Anza kuona unasoma hapa, anakusubiri unamaliza chuo. Oh, mna graduate na mapicha pa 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 pa. Anaenda sehemu inaitwa kazi, ajira. Haupati ajira miaka 14. Anaona mnashangilia, hey, ameolewa, baba akapata mama, mama akapata baba. Wamependeza hajapendeza? Wamependeza. Wenye wivu wajinyonge kwa jojo. Hey.
Kama ni Kenya unasikia harusi tunayo, tunayo. Tunayo. Anaenda anakamata tumbo la uzazi. Puh. Ile furaha yote inaisha. Let me tell you, adui ana kawaida ya kwenda mbele. Sio kwa maneno yangu. Let me prove. Sio lengo ukate tamaa, lakini nitakwambia kama adui anaendaga mbele, nitakufundisha na maombi ya kupeleka mbele. Bora uliyesema oh yes. Ashabahazia mantagados. Yes, sadakabadia. Luka 4:13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Akamwacha Yesu akaenda zake kwa nini? Kwa muda. Now weka NLT. When the devil had finished tempting Jesus, he left him until the next opportunity came. Who told you kwa sababu nilikuombea juzi mambo akaenda, sasa hivi unakaa nyumbani? Hapo ndio Kristo mnanivurugaga kichwa changu mimi mpaka nataka kuharibu ujumbe naanza kufoka hapa. Who told you? Yaani kwa sababu umekuja hapa nimekuombea umepata kazi. Ah, umemaliza. Sasa hivi miaka yote unatafuta mchumba umepata, sasa hivi ni kuchati tu. Halo halo, wewe, umekula nini? Magimbi. Magimbi. Baby, magimbi. Hapana, mimi sipendi magimbi bwana. Yatakufanya uwe na mguu kama nani wa Ronaldo, hapana. Nao ni I love you, I love you. I love you too, I love you 3. I love you 4, me 5. Watu wanapokuwa wamepata baraka wanafanya? Shetani anaenda mbele. Unapata biashara umeweka pale, anaenda mbele. Siku na siku moto huo. Anaenda tu anamuingia mtu fundi wa TANESCO. Anamuingiza roho mbaya tu. Anavichanga viwaya. Hata yeye hajui kwa nini anachanganya. Kumbe kuna mlokole anatafuta pale. Biblia inasema a devil left Jesus for a while till next opportunity came. Kwa hiyo anatafuta another opportunity. Kama shetani anamwacha Yesu kwa muda, anamwandalia maandalizi. Who are you? Uliposhuhudia katika ushuhuda. Ndio maana watu wengi baada ya kupokea muujiza, vita ilianza pale. Alafu naye akafikiri, labda maombi hana nguvu. Listen, sio kwamba aliyekuombea maombi hana nguvu. Ni kwamba shetani yuko kazini. Haujaenda mbinguni bado. Kama alimwacha Yesu akarudi, akapata opportunity nyingine. Na alimrudia tu kwenye bustani ya Getsemani akamwambia okay, nilikuacha siku zote mimi hapa. Shetani Yesu akamuona hana kwa hana kwenye bustani ya Getsemani. Mpaka Biblia inatuambia Yesu akakata tamaa, akaja malaika kutoka mbinguni akamtia nguvu. Kama Yesu anamuona shetani kwenye bustani ya Getsemani, Yesu anakata tamaa, we ni nani? Na umekaa tu, unakula tu. Do you remember? Wakati shetani anamjaribu Yesu ilikuwa ni wakati gani? Ni wakati Yesu amefunga siku ngapi? 40 mchana na usiku. Akamjaribu majaribu yote akashindwa. Akataka kumtoa kwenye lengo la huduma yake. Aliposhindwa akasema ninaondoka naenda kurudia. Imagine shetani anamwahidi Yesu narudi. Wewe ni nani wewe mama nani mama Boke? Wewe ni nani? Wewe ni wewe una nini sana? Shetani asije. Akuogope nini? Aogope nini? Hiyo wigi. Aogope nini? Nataka nikutie uchungu ujue you need prayer. Usitafute mtu kulaumu, usitafute unapoteza. Hakuna cha kulaumu mzee kanisa, sisi mchungaji wangu wa homesel. Acha utoto huu, acha utoto, acha watoto wadogo wewe. Yesu alimlaumu nani? Maandiko yanasema akiwa katika bustani ya Getsemane, Yesu akaomba mpaka jasho likawa kama matone ya damu. Like mimi natoka jasho hapo uone linadondoka kama damu. Imagine alikuwa anaomba na amefikiria kiasi gani mpaka kuna vishipa vikapasuka. Stress. Wewe una stress? Unajua kuwa na stress kama Yesu. Yesu alistressika. Kufanyaje? Mpaka vishipa vikapasuka hivi papa vikatoa damu. Alafu maandiko yanasema akamwambia Baba, kikombe hiki kiniepuke, sitaki tena. Yesu mwana wa Mungu. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Mbona wewe ni nani wewe uje kanisani kwa mbwembwe? Wewe ni nani wewe? Hadi hapo umekuja mwishoni, umekaa kaa mwishoni tu unaingia kama sunguru unanyata nyata. Wewe ni nani uchinde mambo? Yeah, listen, Yesu, Jesus, kwa niongee kihaya. Jesus the Son of God. Aliface battle mpaka aka give up. Akamwambia Baba, kikombe hiki sitaki tena. Sitaki tena kuwakomboa watu wa damu. Sitaki tena wanadamu, sitaki. Shetani amemtokea kwenye bustani. Anamwambia unajifanya unaweza. Anamuonyesha mateso atakavyokuwa. Ikabidi ashuke malaika. Kilichoshusha malaika sio maombi ya Yesu wakati ule. Yalifeli. Maombi alikuwa anaomba kila siku mlimani. Na watu wengi wanajiuliza, Yesu akawa anaombea nini? Biblia inasema kila jioni alienda kulala mlima Mizeituni akiomba. Alikuwa anajua kuna vita mbele. Sisemi kwamba utakutana na kukata tamaa, lakini kuna maombi lazima yakuinue. Sio watu. Kumbuka neno langu yatakukuta. Sio watu. Achana na watu. Toa majina ya watu kwenye kinywa chako. Achana na majina ya watu. Imagine fulani fulani, fulani hajanisaidia. Imagine nimeanguka biashara, anashindwa kulipa mtaji. Achana na watu wewe.
Kitu kinaitwa maombi ndio kitakachokuinua tena watu. Yesu kipindi kile hamwambii Petro, hamwambii Yohana, alikuwa anawaambia ombeni msije mkaingia majaribu. Sio mniombee mimi, kwamba prayer yako Petro, wewe mwenyewe una lwako, mimi mwenyewe na. Hakuwahi kuambia pray for me. Wafalme wa kwanza. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Sham atakuja juu yako. Mimi nifikiri imeisha. Kabla sijakuonyesha maombi ya kuombea wakati ujao, nataka nikuonyeshe kuna hatari huwa iko wapi? Mbele. Mfano wa kwanza nimekuonyesha Yesu amemshinda shetani, Biblia inasema akaenda mpaka kutafuta next opportunity. Huyu ni mfalme wa Israeli, amepambana na adui, adui amekimbia, nabii akaja akamuonya. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Huyu mfalme wa Shamu ndiye alikuwa amekimbia. Listen, that's why kuna watu wengi tu we keep delivering them. Tunawatolea leo pepo, mwaka kesho tena. Linapotoka na relax. Na anasahau Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji, akitafuta arudi. Ndio kawaida shetani. Usirelax. Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi, kuna majaribu mbele yenu. Na yale majaribu anayozungumza hapa ni mashambulizi. Hamtakwepa, ni kwa kuomba tu. Mathayo 26 mstari wa 41. Yesu akasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Weka NIV. Watch and pray so that you will not fail into temptation. Maana yake anaposema will anazungumza future. Kwamba omba si kwa sasa, not now. You will not pray so that you will not fail into temptation. Maana yake ombeni mbele so that you will not. Mbele kuna kitu. So hii prayer, sio prayer naomba nipandishwe cheo. Don't pray such prayer. Stop it. Mimi siombagi ujinga huo. Tuombee vitu kwa sababu opportunity yako ipo, cheo chako kipo. Shida ni hii temptation. So naiface ile pale. Cheo unachokiombea ni cha kuombea kipo, ila kuna vita juu ya hiyo baraka. So watu wangekuwa na invest kwenye maombi ya vita, wangekuwa poa. Unajua na invest ya maombi, naomba hiki, naomba hiki toke. No, waachie watoto wa Sunday school. Kana kwamba haitoshi. Ukienda Yohana 17 mstari wa 9 mpaka 15, ona maombi ambayo Yesu anaomba. Yesu anaombea future ya wanafunzi akijua kuna shida. Yesu anaangalia familia yake, anaiombea, anajua there is a future ambayo inahitaji washinde hii mitihani. Angalia anavyoomba Yohana 17. Mimi nawaombea hao, Yesu, mimi nawaombea hao, siwaombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Anamwambia Yesu, anaomba kwa babake, na wote walio wangu ni wako we Baba, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Na alipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu, kama mimi nisivyo ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Pia kile preemptive prayers. Imagine Yesu anaweza ku discern, anafanya discernment, anaona there is a problem ahead, anaamua kuoffer a special prayer. Sio kuomba vitu vidogo vidogo. Anatoa prayer kwa ajili ya kundi lake. Anafanya maneno, kuna kitu kinakuja ulimwenguni, watachukiwa sana, watapigwa sana, kwa sababu wao sio ulimwengu, wao ni wapitaji, ulimwengu hauwezi kuwapenda. Mungu, ninaomba uwaokoe. Siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, hawezi kutolewa, ila walinde na yule mwovu. If you can pray such prayer kwa ajili ya mmeo, if you can pray this prayer kwa ajili ya shirika, kama unaweza kuomba haya maombi kwa ajili ya jirani yako. Haya ndio maombi watu wengi hamuombi. Yesu aliombea wanafunzi wote. Lakini Yesu aliona kuna ataki maalum imeandaliwa kwa ajili ya nani? Petro. Ngoja uone. Mimi nina hakika. Unakuta mtu anamwombea mtu hata kama ni rafiki yake.
Naomba mbariki anapoenda Dubai asinisahau. Yaani ni maombi ambayo yana uselfish ndani. Angalia Yesu anamwambia Petro. Yesu akasema, Simoni, Simoni. Simoni ndo Petro jamani, eh? Simoni, Simoni, tazama shetani. Nampenda Yesu. Kama ukipata mzazi wa hivi kwenye familia, I say, kama ukipata kiongozi wako wa kiroho wa namna hii, kama ukipata rafiki yako mwenye tabia hizi, achana na urafiki mnaopima kwa vitu vya kijinga kijinga. Ukimpata rafiki anasema I can sense something, let us pray. Usiache huyo rafiki. Huyo rafiki wa vocha, uso rafiki huo rafiki utakiwa uishie sekondari huko. Ona Yesu, yani Yesu always anaangalia what is coming ahead. Angalia hapa. Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yani ni mtu ana watch. Ona Yesu alivyo kiongozi mzuri. Yesu ni kiongozi anaangalia what is happening around. Usiwe mama na baba unayeshuhudia watoto wanavyoona wamevaa vizuri wanacheza pale. Angalia mbele yao. Kwa kama mama wa tai anaangalia mbele. Usio mtoto, angalia mbele. Hataendelea kucheza cheza hivi, kuna wakati watafika maisha yenye challenge. Do you pray for that? Siku moja nikaongea, mimi nikikuuliza swali, be careful unavyojibu. Siku moja nikamuuliza mama mmoja ambaye tunamwombea, anatafuta mtoto miaka 8. Nikamtega pale pale nikasema okay wait. Nikamwambia, oh, mimi bado sijafanikiwa. Nikamwambia naomba unipe mipango mitano uliyopanga kwa ajili ya watoto wako. Hana. Sometimes Mungu anajaribu. Unajua kuna watu wengine namuomba Mungu asiwape tu. Hawa watoto watakoma. No any plan, huna chochote. Yeye anataka mtoto ili ulingishie kwenye jamii. Ili umkomoe mamkwe ana kusema. Hiyo sio lengo la kuzaa. Huo ni utoto na kiasi unaambia tukue. Upewe watoto kwa ajili hiyo. Mawifi anasema sana. So okay, tukishakupa kaacha kusema kinachofuata. Akaniambia sijaelewa. Nikamwambia okay, nipe nionyeshe unachokiombeaga kwa ajili ya maisha yao yajayo. Hamna. Anachokiomba, Mungu anahitaji mtoto. Mungu anahitaji. Wa nini? Nenda kwa Hana. Hana anamuomba Mungu anasema naomba unipatie mtoto wa kiume na atakuwa nabii wako. Yes, he's thinking about the future. Wewe hiyo ili weje? Huyo mme ili weje? Wakadhana nataka mme, nataka mme, nataka mme, nataka mme, nataka nipenda, nataka nipenda mpaka nijue niko mbinguni. Hakuna kupendwa mbinguni, mtakuwa chumbani kwenu pale Kimara. Hakuna mbingu, acha kujidanganya ujinga wewe. Sasa kujidanganya kama maneno kijinga kijinga. Mbingu ya wapi? Mtaoana, mtakuwa Tandale pale, mtakuwa na kikoba, mtakuwa na kodi. Nimeona kuna jambo linarejea kuja juu yako. Na mimi leo nitaomba maombi ya namna hii. Yesu akasema, Simoni, Simoni, Simoni Petro, tazama shetani amewataka ninyi awapepete kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe. Imagine upendeleo huu. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Akamwambia Petro, nimemuona shetani anataka kukupepeta kukumaliza na atawamaliza wote, lakini wewe nakuombea kama kiongozi wao. Ukiona umepona. Na ndio maana Petro baada ya kumkana Yesu alirudi. Yuda kurudi kwa sababu hajawahi kupata maombi. Tofauti ya Petro na Yuda sio roho zao. Tofauti ya Petro na Yuda ni nani? Ni maombi yaliyokuwa juu yao. Yuda hakupata mtu wa kuoffer prayer, hakupata. So kafikiri Petro alikuwa mema sana. Petro alimkana Yesu, huyu alisaliti. Ni the same. Why huyu alirudi kusimama? Na ndio maana huwa sipendi warokole ajifananishe na mpagani. Uko kwenye special grace. So Petro alipata shida kama nani? Kama Yuda. Lakini yeye alirudi kwa sababu kuna special prayer. Itawatokea wengi jambo hili fulani. Kwa sababu ya maombi naomba siku ya leo. Nasema wewe unaniangalia, wewe uliyeko hapa, wewe utapona kwa jina la Yesu. Baada ya kugundua mambo, je, unapenda nikuombe nini kwa ajili ya maisha yako ya mbele? Ngoja niwaambie, katika yote mnayotamani sitayaombea. Leo nitawaombea jambo moja kubwa, kwamba ikitokea changamoto Bwana akuvushe. That's my prayer. Mimi prayer yangu yenye nguvu, dunia, especially dunia sasa, yatokea kutokea, yatokee mashariki, yatokee magharibi, wewe ufanyeje? Usimame. Now, ngoja niwaambie. For example, unapokuwa unaombea mtoto, maombi unaomba, more especially hata kabla hujaoa. Ninyi ambao hamjaoa, usikimbie kimbie, sijui unakimbia wapi. Sijui umeona kibao kimeandikwa no more marriage. Unakimbia.
Umejiandaje? Mimi shida sio kwamba unasema tusiingie kwenye ndoa, sijakataa, but how prepared are you? Sasa wewe mnakutana na changamoto kiasi kuna divorce. Uta divorce mara ngapi? Problem, you are not prepared. You didn't pray. That's a problem. Una expectation ambazo ni wrong. Umejiandaaje hapo? Usidanganywe na mtu kwamba utaenda kwenye maisha yawe ni ya ndoa, maisha yawe ni ya huduma, maisha yawe ni ya kazi, maisha yawe ni ya biashara, maisha yawe ni ya elimu, kwamba utaenda smoothly. Hakuna kitu kama hicho. Shida mnajifocus kwenye raha peke yake. Shida haiachi kuja eti kwa sababu hujaiwaza. Unasikia usiwaze shida, usiwaze shida. Haya, hizo hizo nazo uliziwaza. Sisemi uwaze shida kwa mantiki ya kuiogopa. Uiwaze kwa kuiandalia vita itakayopambana na hiyo shida. Omba kwa mfano, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka ya watoto. Watoto utakaonipatia. Ninafahamu utanipatia watoto. Na watoto watakuja kwa sababu yako. Ninaweka mikononi mwako. Kuna changamoto za shule, kuna changamoto za afya, kuna changamoto za ujana, kuna changamoto, wengine watapata changamoto katika kazi, wengine watakuwa mabosi watapata changamoto, kuna changamoto kwenye ndoa zao. Ninafunga siku hizi tatu kuombea watakapokutana shida. Mkono wako Mungu Jehova uwe nao. Shida zitakuwepo duniani, wanangu watavuka. Patakuwepo na watu watakaoshitaki, watashinda. Patakuwepo na majambazi, watatoka salama. Patakuwepo na ajali, haitawapata. That's the prayer you must be praying. Baba, namuombea huyu mume anayekuja kwa jina la Yesu Kristo. Ninafahamu yeye kuwa mume wangu, yeye sio malaika. Ninafahamu hela, yeye sio manager wa benki. Panakuja akakosa pesa. Tupe kusimama wakati huu ambapo hakuna pesa. Tupe kusimama huu wakati huu ambapo watu wataleta maneno kwenye familia. You have to pray like that. So maombi, Bwana Yesu, naomba akija aje na maua rozi. What kind of prayer? Nayapenda sana. Bwana Yesu mguse. Muoteshe ndoto pale ofisini, akipitiwa na usingizi aone maua. Hivi ndivyo maombi vya mabinti wengi wajinga wajinga, wengine wamejaa humu. Pray nonsense. Haya ni maombi ya kwamba Baba, namwombea mwanamke atakapokuja, niangalie mimi Mungu, nina hasira kuliko mtu wa Mkwawa. Ninaweza kumnyonga dakika 3 Baba. Ninaomba unisaidie itakapotokea unishikilie. This prayer you must pray. Lazima utamuua mkeo. Kwani hujijui? Just the prayer must pray. Ndio utashangaa inatokea kutokea unataka kumuuma, unarudisha meno ndani. Vampire anaondoka. Naongea mnacheka. This is the prayer you must be praying for yourself. You know yourself. Unajua ulivyo na hunger. Unajua una hunger issues. You know yourself. Unapokuwa na hasira mbaya, usiombe upate mtu ambaye ataendana na hasira yako. Don't pray such prayer. Omba ili itakapotokea wewe unaweza kufanyaje? Kucontrol. Shida mnakuwa maselfish, kumwombea mwenzako awe hivi, awe hivi ili afiti kwako. Kwa nini usijiombee ufiti kwake? Matatizo mengi mnayokutana nayo, kama ungekuwa unajiombea maombi ya kujicontrol in the future, mngekuwa mna shida. Pangekuwa mna kesi hizo tunazoona kesi watu wanashtakiana. Pangekuwa mna hivi vikao mnavyotukalisha vikao vya ajabu ajabu ambavyo mnatukalisha vikao bila kahawa. Kuja hapa mtu ofisini kwangu, mke na mume wanalia ofisini. Kikao kirefu anataka kupigana mbele yangu, hakuna kahawa. Siku nyingine natangaza na sio na sitaki mcheke. Ukija kusuluhisha ndoa yenu mle ofisini, ni tena kahawa. Wakati mnyie mnapigana, mimi nakunywa kahawa. Haleluya! Niwaambie kitu, watu wengi mngejiombea before wala msingefika kwenye migogoro mlionayo. Hamkujiombea before. Kama uliomba sana ulimwombea mwenzio eti tu. Ninaomba akija mahali hapa, nikisema A aseme A. Sema chini awe chini. Asinikwepe, asikiuke kauli yangu. Neno langu liwe la mwisho Baba. Neno langu liwe Alpha na Omega. Hey, tangu lini ukaenda msalabani? So you see, watu wanajiombea vitu, lakini ungekuwa unajiombea wewe. Nataka pia kipengele cha pili, ujiombee wewe kwenye future. Kwamba nikikutana na jambo ndio naweza kufanyaje? Kusimama. Watu wengi hamsimami kwa sababu hamjajiombea. Leo ukikuuliza hapa nataka kufungua kampuni. Niambie ulichokiombea juu ya kampuni. Sasa atakwambia nataka tu partners. Nataka wateja, nataka mikataba, nataka tenda. That one. Usisahau, sio kwamba na kulea uogope. Usisahau kuwa unaombea challenge iliyo mbele. Kwani Yesu ni mjinga? Umeona mara ngapi anaomba? Mara nyingi.
Namuombea Petro, najua kuna kitu kitatokea. Naombea wanafunzi wako ulimwenguni. You must pray. Leo nataka tuombe maombi hapa. Piga kifua chako kusema, "E Baba, niko ulimwenguni." Sema kwa nguvu, niko ulimwenguni. Sema kwa nguvu, niko ulimwenguni. Changamoto ni muhimu. Kukatisha tamaa kupo. Watu kuinuka wapo. Ninaomba Mungu unipe nguvu yatakapotokea watu wote washangae nimenyamaza kimya. Nataka ifike eneo watu wakufuate waseme, "Hey, wewe Alex, hey, una moyo gani umenyamaza?" Sio nguvu zako zitakazokufanya unyamaze. Litatokea jambo utanyamaza. Alafu kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee. Kwa mfano, yaandike. Nataka uiandike. Nataka ni ufikie level yatokee mambo mazito. Hey, unyamaze. Piga kelele. Eh Bwana nipe kunyamaza. Sikusikii. Eh Bwana nifundishe kunyamaza. B, nataka itokee usmile. Nataka itokee situation ambayo watu wote wanategemea ulie, una smile. That's why I don't want watu wanapopata matatizo. Sisemi kulia, watu wote tunalia, lakini not every day unakuja unalia hapa. Itokee jambo na smile, itawafanya watu wamtafute Mungu wako. Huyu ana Mungu, ana nguvu gani? Utamwambia Jehovah is my strength. So number 1 nimesema, omba itakapofika mabaya, uwe na uwezo kufanyaje? Nyamaza. Namba 3, uwe na uwezo wa kusamehe. Na nishawafundisha msamaha unakusaidia wewe. Au msaidie yule unayomsamehe. Omba ikitokea ni unaweza kufanyaje? Andika kusamehe na kuachilia. Maisha yana vitu vingi. Utashikilia watu wangapi? Jirani yako unagombana naye. Hadi mchungaji wako. Mchungaji mwenyewe unagombana naye ni mimi. Mbona unajisumbua wewe? 4, move on. Usonge mbele. Kwa nini nakuombea maombi? Ni kwa sababu kuna watu mambo yakitokea mwishoni hapo biashara haiendi tena, ndoa imeishia pale, huduma kanisa linafia pale. No, no matter what happened, move on. Upande huu mnanitia moyo, nasema move on. Hii vitu ndio vya kuombea. Mbona nafungua mawazo eh? Mtanibariki mwache kuombea vitu vya ajabu ajabu eh? Bwana Yesu, Bwana Yesu naomba uinue watu wa kununulia shela. What nonsense it is. Nikwambie leo, usiombee pesa, ila omba kwa ajili ya changamoto ya pesa. Wenye akili wamenielewa. Omba uhendo changamoto ya nini? Usiombee pesa. Ndio maana unaona Yesu maombi yake kwa target, challenge, challenge. Nani amenielewa? Nani? Target nini? Challenge.